Ukienda ibara ya 25(1) ya mkataba huu, hawa watetezi wa huu mkataba wanasema huu mkataba haujaanza kazi, hautaanza kazi mpaka isainiwe mikataba midogo midogo katika hatua baadaye. Kwa hiyo wananchi msijadili, subirini kwanza isainiwe mikataba midogo midogo inayoitwa mkataba wa nchi mwenyeji, host government agreement, na mkataba wa miradi kwa maana ya project plans. Lakini utetezi wao hauna msingi kwa sababu kifungu cha 25 cha mkataba huu kinachohusu entry into force, kuanza kwa mkataba, kinatamka promptly after signature of this agreement and without prejudice to any other obligation, state parties in this agreement shall take all administrative regulatory measures that are necessary to ensure that all projects of activities are being performed and executed. Yaani tafsiri rahisi kabisa ya kifungu hiki cha mkataba. Siku ile waziri aliposaini mkataba huu, kabla hata mkataba haujaridhiwa na bunge, yaani kabla hata bunge halijatekeleza wajibu wa kikatiba, mkataba tayari ulishaifunga nchi yetu kwamba mara baada ya kusainiwa shughuli za mradi zinaanza. Kwa hiyo hapa tunavyozungumza, kimsingi tayari DP World alishaanza shughuli za mradi wa bandari ya Dar es Salaam kwa mkataba huu.